Haya, yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, kwa mara nyingine na siku nyingine tena, Daktari Dalali Hakwea Hakwea naongea tena kwa mara nyingine kimuonekano wa tofauti kidogo. Haya ni mazingira ya nyumba yetu ile ya milioni 90. Haya ni mazingira ya usiku na huu ni muonekano wa usiku. Naileta hii nyumba kwa bajeti yetu ile ile tu ya thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania. Mazungumzo yanafanyika mezani kati ya tajiri mwenye nyumba na tajiri anayehitaji kununua nyumba. Ukiwa umeipenda nyumba, cha msingi wewe ni kunipigia simu moja kwa moja unakuja kukagua nyumba, kisha ukiwa umependa basi tunamwita mwenye mali, mnafanya mazungumzo. Niko mazingira ya hii nyumba ndani ya fensi, tunaitazama nyumba yetu. Niko kwenye hii nyumba ya milioni 90 ambayo ni ndani ya fensi, tunaitazama nyumba hii, kisha baadaye tutaingia ndani na tutamalizia video yetu nje kupata kuona muonekano wa uhalisia kwamba nje kupoje katika mazingira ya usiku. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii inapatikana wapi? Tega sikio lako. Nyumba hii inapatikana ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni la Mbagala. Nimetokea kule kama unavyoona tajiri, na sasa ninaelekea kule tajiri yangu. Nyumba hii inapatikana jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, kata ni ya Chamazi tajiri. Kwa thamani ya shilingi milioni 90 tu na kuletea hii nyumba. Njoo ukague nyumba ufanye mazungumzo wewe na mwenye mali anayeuza. Hii nyumba inapatikana ni jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam ni Mbagala Chamazi. Tunasema kwamba pale geti jeusi kuja katika hii nyumba ni mwendo wa dakika 3. Ukiwa unaelekea zako Chamazi Complex, Azam Complex, basi unashuka kituo kinaitwa kwa Bizwena au geti jeusi kuja katika hii nyumba kuna dakika 3 tu kutembea kwa miguu. Ni nyumba moja kali sana, imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita 400 tu. Nyumba ya kumiliki vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining room, pamoja na jiko kubwa, pamoja na store ya kuhifadhia vitu. Nyumba hii hapa kama unavyoona tajiri yangu. Nyumba ina muonekano ni mzuri kabisa, ina mazingira ni mazuri kabisa tajiri yangu, kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania. Kumbuka hiyo ni bei elekezi ambayo nimepewa na mwenye mali kwamba nianzie milioni 90. Mazungumzo yanafanyika kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Sasa nimesimama katika baraza, tunaingia ndani moja kwa moja kwenye mazingira ya sitting room. Hii hapa sitting room yetu hii hapa tajiri, kama unavyoona sitting room kali kabisa, sitting room nzuri kama unavyoona tajiri yangu. Sitting room ni nzuri kabisa tajiri, kama unavyoona. Mazingira yako poa kabisa. Nikisimama hapa sitting room, dining naiona ile kule tajiri. Ile kule ni dining kama unavyoona. Naiona dining kwa mbali kabisa ile kule ile. Kama unavyoona tajiri, tunakwenda kwenye dining. Dining ndio hii hapa kama unavyoona. Tukisimama hapa dining tunatazama jiko huku kwanza, tukae huku kwenye kona ya mwisho kabisa tuitazame sitting room yetu ndio ile kule. Tumetoka kule sitting room tumekuja hapa kwenye dining. Nyumba moja kali kabisa tajiri, imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita 400. Kumbuka kiwanja chake ni squatter kama unavyoona. Hapa ni jiko, bado kufunga makabati. Bado kufunga makabati nyumba kama unavyoona tajiri yangu, bado kufunga makabati. Bado kufunga makabati tajiri, nyumba imekamilika na kufunga ndoo za chini. Huu ni mlango wa uani, mlango wa mbele ni kule tukoingilia. Tukisimama hapa tajiri, tutajigawa katika mazingira fulani. Ukienda huku unakwenda sitting room, unakwenda sitting room kule, dining iko hapa. Hapa ni jikoni. Umeona? Umeona mazingira vizuri. Nikisimama hapa na kuonesha hichi hapa ni choo cha public toilet kama unavyoona. Hichi hapa ni chumba kama unavyoona tajiri. Hichi hapa ni chumba, na huku tukienda huku kuna chumba vile vile, chumba kingine kile kule kile kama unavyoona. Kile kule ni chumba, hili hapa ni jiko, hichi hapa ni chumba, hichi hapa ni choo cha toilet public, hichi hapa nacho ni chumba kama unavyoona tajiri. Nyumba moja nzuri sana tajiri yangu. Hii sio nyumba ya kukosa. Nikisimama hapa kama unavyoona hapa niliposimama hapa, Hapa nimesimama kwenye sitting, huku kuna sitting room. Ukiachana na sitting room kuna dining room, ukiachana na dining room ukinyoka moja kwa moja ni corridor ambao unakwenda kujigawa katika vyumba. Nyumba moja kali kabisa, nyumba moja ni nzuri tajiri, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nikisimama hapa katika toilet public inakuonesha kule kuna chumba, kule kuna jiko. Hii nyumba inaletwa kwa thamani ya shilingi milioni 90 tu, pesa za Kitanzania. Huu ni muonekano wake wa usiku, achana na ule muonekano wa mchana ambao tayari ulishapitia kuuona. Cha msingi ni wewe kunipigia simu kuja kuitazama nyumba. Gharama yake ni shilingi 30,000. Ukiwa umeipenda hii nyumba, mnakaa chini na mwenye mali, mnafanya mazungumzo. Pindi mtakapokuwa mmekubaliana, kumbuka kuna 5% ya wewe tajiri unayenunua kwa ajili ya dalali wako Hakwea Hakwea. Sasa tunakwenda nje, tunatoka nje kabisa ya geti, yani tunaenda kwa nje kabisa ukapate kuona mazingira ya nje, mazingira ya nje ya usiku yapoje. Twende zetu moja kwa moja. Hapa tumetoka nje. Kwa tumetoka nje kama unavyoona. Huu ndo mtaa wake. Unakuja moja kwa moja kule, unaingia hivi, unatoka huko mtaa, unatoka moja kwa moja kama unavyoona. Mtaa unaelekea kule. Kama unavyoona mazingira yake ndio yale yale, unaona mtaa unaelekea moja kwa moja, nyumba iko mtaani kabisa, nyumba iko uzunguni. Nyumba iko katika mazingira mazuri kama unavyoona. Nyumba yetu ndio hii hapa. Hii hapa ndio nyumba yetu kama unavyoiona. Huu ni muonekano wa nje kwa usiku. Huu ni muonekano wa usiku kwa nje kama unavyoona tajiri. Nyumba moja kali mno, nyumba moja ya kisasa. Hii sio ya kukosa wala si ya kuacha kama pesa unazo tajiri yangu. Cha msingi ni wewe kuja kutazama nyumba, ukiwa umependa mnakaa chini na mwenye mali, mnafanya mazungumzo. Namba za simu za Hakwea tayari nimeshazitaja. Kuna Tigo, kuna Voda, kuna Airtel. Yes, nawapenda sana, nawabariki Mwenyezi Mungu wabariki sana. Njoo muangalie mtaa ulivyokuwa umetokea huku, ulikotokea mtaa huku. Njoo uone moja kwa moja mtaa huku unavyokuja na gari. Unavyokuja na gari, unakuja unaingia, unakuja, unajia huku. Unajia huku na gari. Mtaa unanyoka hivi moja kwa moja kule unaelekea kule kwenye nyumba yetu ya 90 ni ile pale ile. Kama unavyoona tajiri yangu. Mazingira ni mazuri na haya ni mandhari ya usiku tajiri yangu. Hakuna vibaka, hakuna nini, ulinzi shirikishi kama kawaida. Mtaa umenyoka, mtaa unalindwa na maaskari. FFU fanya fujo uone. Mtaa unalindwa na Suma JKT ndio analinda mtaa huo. Nyumba kali mno. Yes, nawapenda sana matajiri zangu. Mungu awabariki.